Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa ETV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kupekua machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumatatu ya hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi inajiandaa kukabiliana na tatizo la upungufu wa wataalamu wa masomo ya sayansi kwa kuanzisha mafunzo mbalimbali kwa walimu waliopo shuleni ili waweze kupata mbinu za kufundisha wanafunzi wao. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa elimu ya sekondari ya Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Bi Paulina Mkonongo na mwenyekiti wa Chama cha Hisabati nchini Tanzania Saidi Sima wakati wa maadhimisho ya siku ya Pai duniani, na kuongeza kuwa mbali na uhaba wa walimu kumekuwa na mtazamo wa kuyaona masomo ya sayansi kama magumu, hali inayotishia wanafunzi wengi kusoma, kitu ambacho si sahihi na kinahitaji kukemewa kwenye jamii.
Ukijua kwamba ni moja la masomo yenye changamoto katika mafunzo tunayotoa kwa walimu, namna nzuri ya kufundisha masomo sayansi na hisabati iko kwenye mpango wa mafunzo kazini kwa walimu ili waweze kufundisha hisabati vizuri zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea, tunatoa mafunzo kazini kwa walimu ili waweze kufanya hisabati vizuri zaidi.
Kwa hiyo kikubwa ni wao kukubali kwa dhati kabisa, sasa hivi hapa tulivyo ni tufanye nini, tusaidiane katika hili. Kwa hiyo tutaona kwamba kuna changamoto ya walimu, kuna changamoto ya wazazi. Inatakiwa kwa mfano wazazi wao wanafika mashuleni wanaangalia matokeo yanapokwenda na wanashauri ni namna gani mtoto wangu hafaulu vizuri. Hasa ni mambo ambayo yako mengi, ndio maana nasema hatuwezi kuyaweka yote pamoja, lakini tukiweka sawa sawa katika utafiti na kuyafanyia kazi tutaweza kufikia mahala pazuri.
Tuendelee na Kurasa. Wasomi nchini Tanzania wametakiwa kuchangamkia fursa ya kusoma masomo ya Kiswahili katika elimu ya juu, kwani kwa hivi sasa kumekuwa na fursa nyingi za ajira kwenye taaluma ya Kiswahili. Wakiongea hii leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA Profesa Martha Qorro na mkurugenzi wa taasisi ya taaluma ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Ernesta Mosha wamesema majirani wa Tanzania, nchi ya Kenya, wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangamkia fursa hizo, ili hali Watanzania ndio wanaongea Kiswahili fasaha. Hivyo ni wakati kwa Watanzania kupenda kujifunza Kiswahili na kukiona kuwa ni fursa ya ajira.
Ukiangalia Watanzania wenye kiwango cha uzamivu PhD katika Kiswahili ni wachache. Leo hii ukipata mtu mwenye PhD katika Kiswahili anapiganiwa, tuseme kama mpira wa kona ambao utaingiza goli. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wetu wa vyombo vya habari, mwahimize Watanzania wapende Kiswahili na wapate taaluma katika Kiswahili, lakini pia wajifunze vizuri lugha nyingine. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano, sasa hivi wana kozi za Kichina. Kwa nini? Ukielewa Kichina una Kiswahili utauza vizuri zaidi Kiswahili nchini China.
Lugha pia inaweza kuwa zao la biashara. Watu wengi zaidi wanaweza kwenda nje ya nchi kwenda kufundisha Kiswahili. Kuna mifano michache ya nchi ambao walikuwa wanahitaji walimu wa Kiswahili, na sidhani mpaka sasa hivi kama tumeweza kuwapeleka walimu wa Kiswahili, na inaelekea hapa kwetu wenyewe hatuna walimu, hatuna, sijui kama tunatosheleza, kwa sababu wasomi wetu pia sio wengi ambao wanapenda Kiswahili.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Makongo Juu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba serikali kuwajengea barabara ya Makongo Juu kwa kiwango cha lami, kwani kwa kuweka vifusi pekee haisaidii na kipindi cha masika kunakuwa na usumbufu mkubwa wa usafiri kutokana na ubovu wa barabara. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa kumekuwa na changamoto kubwa ya usafiri inayosababishwa na wamiliki wa magari ya abiria kushindwa kupeleka magari yao katika eneo hilo kwa kuhofia kuharibu magari, hali inayowalazimu abiria wengi kutegemea usafiri wa bajaji ama abiria za pikipiki maarufu kama bodaboda.
Kwa kweli Makongo Juu tuna kero ya barabara. Barabara kwa kweli sio nzuri kwa sababu huwa wanaitengeneza baadaye ikishanyesha tu mvua inarudia ile hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tuna tatizo la barabara pia na maji.
Barabara hii ni ya muda mrefu sana, tangu nchi yetu ipate uhuru haijawahi kuwekewa lami. Kwa hiyo wamekuwa wanairekebisha, wanaichonga, ni vizuri wanaichonga, lakini kuna madhara ambayo tunayapata kwa kuchonga kwao, kwa sababu hii vumbi inatuaffect. Alafu barabara hii pia ni finyu. Kwa hiyo ningeshauri kama serikali inaweza ikatukumbuka na sisi wakazi wa Makongo, iweke lami basi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia wakati murwa kutoka hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na.